Kwa hiyo
Sasa okay, sasa nataka kujua baada ya tukio kama hilo kutokea ya sasa, yani hatima yake imekuwaje, kwamba mume mmeachana au mama tena imekuwaje kuwaje, yani mwisho wa yote kwa sasa hivi, yani mpaka sasa hivi mlipo hapa.
baada ya kuwafurumusha wale watu, nikabaki na mume wangu na wazazi wangu. Nikapiga simu kwa wajomba zangu. Sikutaka kueleza kwamba ni kipi gani, kitu gani kipo nyumbani, lakini niliwaambia nawaomba nyumbani, wakasema sisi tuko mbali na nauli hapana, hatuna. Nikamwambia msijali kuhusu nauli, nitawatumia. Kwa kweli nikaenda kuwatumia, akaja mjomba wangu, akaja babangu mdogo na kina anti zangu kama wawili. Na upande wa mume wangu pia wakaja baadhi. Kabla hao ndo wako njiani wanakuja, nilikaa na mamangu na mume wangu, nikamwambia mume wangu, umekosa kitu gani kwangu? Mapenzi yapi unayataka kwangu mimi? Alikuwa hana jibu la kunipa zaidi ya kulia, kusema mke wangu nisamehe. Nikarudi kwa mama nikamwambia, mama, mimi ni binti yako, bora hata ningekuwa ni mtoto kufikia, ni mtoto ambao ulonizaa mwenyewe. Kwa nini unanifanyia uchafu? Hujaona wanaume wengine huko nje mpaka uende kwa mume wangu mimi, au sana mtoto wako? Huoni kama hiyo ni raha? Yani hata kwa Mungu haipendezi. Mama hana la kusema, ni uso wa aibu uliomjaa.
Kwa sasa ndio ikabidi sasa waite na ndugu kama hivyo wajomba na vitu kama hivyo.
Of course ndo uzuri walikubali wito, wakaja. Tulikula vizuri, tulipiga story mbili. Yaani kama hakuna kinachotokea.
Okay, sawa sawa.
Kwa napiga story ndo mjomba wangu wa pili kutoka kwa mamangu ndo akaingiza mada, mmetuitia hapa kwa sababu gani? Maana tumeacha shughuli zetu nini? Kusema kweli moyo wangu ulikuwa unasita sana kueleza yale matukio yaliyotokea. Lakini kumbe babangu mdogo alishasikia kabla mimi kusema. So unajua tena majirani walimvuta chemba kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika sana. Wakamuelezea, lakini baba mdogo kama ni mtu mzima hakuongea pale. Alikuwa anasubiri mpaka mimi mlengo mwenyewe nizungumze. Sasa mimi japokuwa nimeitwa kwa hilo dhumuni nikawa nakula kula kona kwa sababu naona ni aibu kitendo cha mume wako na mamako. Ni aibu sana mpaka kwa jamii, kwa sababu nilikuwa sitoki hata nje. Baadaye nikamwomba Mungu, nikajikaza, nikawaelezea familia jinsi ilivyo, kumetokea ni moja sio lizima lote niliwaelezea.
Tukio zima jinsi lilivyotokea. Wao wakatoa maamuzi gani sasa?
Cha kwanza, familia zote mbili zilijisikia aibu sana na kila mtu alimsema upande wake. Wakaniuliza mimi, sawa Aisha mwanetu, muone tukio, uamuzi wako wewe unahitaji uwe vipi?
Sawa sawa.
Kifupi kakangu nampenda sana mume wangu, pia nampenda sana mamangu.
Sawa sawa.
Lakini kweli tukio lilotokea, da, hata sijui nifanyaje. Uamuzi niliochukua nikasema siwezi kuendelea kuishi na mwanaume kwa sababu leo kaweza kutoka na mamangu mzazi, kesho akitoka na watu wengine. Bora basi angetoka hata na rafiki yangu au mtu mwingine nje. Nikasema ni mtu mwingine nje, lakini mamangu. Mume wangu alikuwa anadai kwamba nimekukosea ndio mke wangu, lakini sijaingilia naye kimapenzi.
Yaani kama hawaja sex yani.
Ehe, lakini mimi nikamwambia mimi siwezi jua na sifahamu kwa sababu sishindi na nyie muda mrefu. Kwa labda unaongea hivyo labda kuniridhisha au ndoa yetu iendelee, lakini mimi ndiye msimamo wangu na kudai talaka yangu. Na kweli hao wazazi waliokuja ni support.
Jamaa atoe talaka kwa haraka.
Kwa sababu ninajimudu mwenyewe na nafanya kazi, najipatia kipato. Uzuri sijazaa naye.
Okay.
Yaani hicho ndo nashukuru. Sababu ningezaa naye ningeteseka na ule mtoto. Kwa sababu ndoa yetu ina mwaka na miezi. Kwa sababu sio ambayo permanent ile ya muda mrefu, hapana.
Sio muda sana hivyo. Okay.
Mama naye aliniomba msamaha, ile ni mama yangu. Na mtoto huwezi kumwekea mama kinyongo.
Kweli.
Nilimsamehe kutoka moyoni. Na mume wangu pia nilimsamehe, lakini nilimwambia sitaweza kuendelea na wewe tena.
Kwa kila mmoja akabidi ashike njia yake. Sasa bi mkubwa naye ikawaje huko? Bado unaishi naye au imekuwaje kwaje? Na je, unaishi pale pale au umehama?
Kuhama pale nimehama kwa sababu kwa ile aibu nimehama, sasa hivi nipo Mbezi.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mama naye walivyoondoka wale ndugu zangu, mama ukata siku chache, na ilivyopewa talaka yangu nilivyopewa, japokuwa mume wangu alitoa talaka kwa kinyongo, hakutaka mimi naye tuachane, lakini ilinibidi nifanye hivyo. Mama naye nilimkatia tiketi akaondoka, ila yale love ya mama na mtoto ilipungua sana.
Kwa hiyo mkubwa sasa amerudi nyumbani tuseme.
Mama ipo nyumbani lakini afya yake sio nzuri toka ile tukio lianze, pressure nini, mawazo muda wote, anajua mtoto wake nimemkosea na ana aibu.
Pressure.
Huwezi amini mpaka hizo taarifa Mwanza zimefika na sijui zimefikaje, lakini zimefika.
Oh.
Kwa hiyo mama ni mtu aibu. Na mimi japokuwa nipo huku Mbezi, lakini naishi bado kwa mashaka, na ile aibu bado ipo. Kula nilipoondoka nimeacha marafiki zangu, watu wangu wa karibu. Yaani nashindwa hata kwenda kuwasalimia kwa sababu ilikuwa ni gumzi, yani uchafu uliofanyika ni mkubwa sana.
Mimi bwana nikupe pole sana, na hiyo yote ni changamoto ya dunia, sawa, na kila kinachotokea kina sababu. Huwezi kujua mbele yako au kesho yako. Kuna mtu anaweza akaja hapa sio from nowhere akakupa storia tu ya maisha yake, ukasema kumbe kwangu mimi na afadhali. Kwa piga moyo konde, maisha mengine yaendelee. Sawa, kwa sababu bi mkubwa bado yupo, yule ni mama yako, hawezi akafa, lakini wanaume wanaweza wakatafuta. Uongo?
Ni kweli kabisa usemalo kwamba nilipitia wakati mgumu kusema ukweli. Yaani unajua kutoka kwenye ndoa ambayo mwanaume ulimpenda na mamako mzazi ambao ulikuwa unamjali, wewe ndo mama, yule ndo baba yako, ndo mama yako. Yaani nilipitia wakati mgumu sana. Yaani niliishi kwa shida, lakini Mungu alinisimamia. Nasahau kidogo kidogo, japokuwa kusahau ni vigumu, lakini ndo hivyo. Zote ni kudra za Mungu na ni mapito tu. Kwa sababu nasema langu mimi ni kubwa, lakini ukienda kusikiza ya mwingine ni kubwa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mungu, ila wazazi wajifunze, wanaume pia wajifunze, sio na tamaa tamaa ovyo.
Sawa sawa.
Yaani unakuta mama kutembea na mkwe wako sio vizuri, kwanza aleti picha nzuri. Yule sasa na mtoto wako eti.
Sawa sawa.
Aya, mmetembea, mmefanya kitu gani?
Bwana mpenzi mtazamaji wa Jicho Asili TV, au sio bwana, nadhani unasikia hapa vile dada yetu hapa amezungumza yote na amefunguka yote ambapo ulikuwa huyajui. Hata kama ushakusikia hii story basi nadhani kwa juu juu, lakini nafikiri hapa amefafanua zaidi. Kikweli inaumiza, inasikitisha na ni story ambayo kikawaida kabisa ukiangalia si tukio zuri. Kwa hiyo hapa kuna kitu cha kujifunza kwa wazazi, kwa watoto, namna ya kuishi na wazazi na namna ya kuishi kwa watoto. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako na upige moyo konde, sawa eh? Uishi kwa amani, sawa. Tunashukuru sana dadangu.
Nashukuru pia kuja kunitembelea, kupata mawili matatu. Actually mara kwanza nilivyohisi kama mnataka kuja kunioji, nilikuwa naogopa, afu nilikuwa sitaki hizi taarifa zivume mitandaoni kwa sababu namdhalilisha mamangu na mume wangu, japokuwa hawamfahamu, lakini ukizungumzia kuhusu mama na mume jinsi walivyokuwa inauma.
Kweli. Lakini tulivyokuja tumepitia shida kidogo, mitaa inaingia ndani, afu tukaja sehemu ambayo tumeelekezwa kuja kufika, tunaambia huyu mtu kahama, kahamia Mbezi, sasa atakuwa wapi? Wakasema bwana ana biashara yake tu maeneo ya juu hapo sokoni Mabibo hapo na nini. Tukasema bwana, tukakuja pale tukakukuta, tukaona sasa tutakushawishi vipi, na baada ya kukuambia tukaanza kama kushiti kidogo, lakini tunashukuru sana tulivyokuelekeza ulituelewa. Ya, tunashukuru sana dadangu, shukuru sana. Mpenzi mtazamaji wa Jicho Asili TV, nadhani umejifunza kitu, na tulikuja mitaa fulani hivi ya Mabibo kuweza kupata hii story, au sio bwana, ambayo inahuzunisha zaidi. Na udhako ulikuwa ni mimi hapa Mo Flavor, Mo Flavor 255 kila sehemu, au sio bwana? Jicho Asili TV ndio TV yako pendwa, na nishakusogezea karibu hapo. Cha kufanya tu wewe usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare, au sio bwana? Usiwe mchoyo, ili kila mmoja aweze kujifunza kila tukio linalotokea. Tunawapa more information. Aye, ciao.